Alghusl, Josho. Mada nyingine sasa, Josho. Josho unafahamu? Si gosho, josho, yani josho kubwa. Swali, mal ghusl, ni josho kubwa? Jawab, huwa nayo ghaslu jismi linsani, ni kuosha kiwiliwili, ndio jismi ay albadan, kiwiliwili cha mwanadamu, kullihi, chote, min a'la ar-ras, kuanzia wapi? Min a'la ar-ras, kuanzia juu ya kichwa, ila muntaha qadamihi, mpaka mwisho wa nini? Nyayo zake, kuna nyayo zake katika miguu yake. Hii ndio nini? Al-ghusl, josho. Swali jingine, kam furudhul ghusli, ni ngapi nguzo za kuoga? Wallahi, yani inasikitisha sana, mtu aweza kuwa mtu mzima hajui kuoga josho kubwa, na watu wengi wallahi hawajui kuoga, na inasikitisha sana vijana sana wa kike hawafahamu mambo kama haya, hawafahamu hasa, wahitajia sana wafundishwe. Na wengine pia hao vijana wa kiume pia hawana habari ya kusoma dini yao. Mtu ana dunia degree, master, PhD wapi, lakini muulize josho kubwa la ugua vipi, hajui. Utaona maajabu wewe, utashangaa wallahi, gharaib wala ajaib. Sasa elewa hivi, nguzo ani arkanul ghusl, nguzo za josho kubwa, furuduhu thalathatu, nguzo zake ni ngapi? Tatu tu basi. Lakini watu wengine yani wakafanya hapa jambo wakalifanya zito, hasa hasa watu katika khurafat na masuala ya bid'a mengine, ikawa mtu josho kubwa likafanywa kama sijui jambo gani. Zamani katika tisiniyat huko, miaka 90 au 80, miaka 80 huko, ilikuwa watu wengine ati haoge, yani mwanamke hajitaharishi mpaka akafanya nini? Ajitiwe tahara na nani? Shekhe. Waita kutia jandoni, sio? Au ajitiwe tahara na shekhe, ajiogeshwe. Hayo mambo hakufanyika jamani, mambo yalifanyika, mashekhe wakaja wakapingana sana na mambo haya, lakini ilikuwa ni hivyo. Kumbe si jambo kubwa, ni jambo dogo tu. Lakini ilmu saizi inaenea, watu wengi wanaelewa, hawataki tena masuala ya kupelekeshwa, wanaelewa vijana, alhamdulillah. Sasa si jambo kubwa. Kwanza nguzo zake ni tatu basi. Na maana elewa, ukiambiwa kitu nguzo, maana yake nini? Zikikatwa zile nguzo, lile jengo litakaa, sitaanguka. Ndio maana yake. Maana yake hizi ndio nguzo. Zikipatikana hizi tu, vitu vingine vyote kama havikupatikana, jengo litafanya nini? Litasimama. Ndio maana yake, elewa. Ukivifanya hivi vitu vitatu, basi wewe tayari umeshaoga josho kubwa. Haya mambo mengine yaliyobakia ni mustahsanat, mustahabbat, ni vitu vyenye kupendekezwa tu, mukammilat ni vyenye kukamilisha, mukammilatul ghusl ni vyenye kukamilisha josho, wala si lazima. Kwa cha kwanza, al-awwal, cha kwanza an-niyatu, ni nia, kuweka nia inda ghasli awwal juz'in, kuosha katika mwanzo wa sehemu min albadani, katika kiwiliwili. Kwa anakujimwagia maji sehemu ya mwanzo ambayo ameichagua, amekhtari mathalan katika kichwa, basi itakuwa ndio nini hapo, weke nia kwa yeye afanye nini, anajitoharisha. Naoga jasho kubwa, ajitoharisha kutokana na janaba, ajitoharisha kwa ajili ya sala, sawa, najitoharisha kutokana na hadathi kubwa. Zote ni nia hizo, ataiweka katika moyo wake, zote zinafaa. Imeeleka. Kadhalika katika siha, masuala ya udaktari, masuala ya tibu, udaktari, wanasema kidaktari, lakini wanasema haipendezi sana mtu akioga josho lolote au hivi josho kubwa akaanza tu kujimiminia maji katika nini, katika kichwa, inasababisha sana maradhi yale kama kiharusi na maradhi mengine kama hayo, kuparalyze na vitu kama hivyo, kwa sababu unapojitia maji katika kichwa moja kwa moja mishipa ile inafanya nini, inafanya kushtuka, na mara nyingi maji yanakuwa ni baridi. Kwa hiyo ina maana usipendelee sana kuanza tu moja kwa moja katika kichwa. Imeeleka. Kwa maana ya kwanza nia. Haya, athani ya pili, izalatu najasati, kuondosha najis min albadani, katika kiwiliwili. Unaondosha najis kwanza kama iko. Na hii Manake mtu ana najis atakiwa andoshe, lakini sikiliza, manii si najis. Kama iko najisi ataondosha, lakini manii si najis. Ndio maana hapo ukiziangalia hizi zote itarudi mbili kwa nguzo za josho ni ngapi? Ithnan, basi mbili tu. Na haya ndio ambayo ameyataja nani? Sahibu Safinati Naja, na vitabu vyote kauli mu'tamadi kwa madhhab ya Shafia ni mbili tu. Athalith, ya tatu, usulu almai, kufika maji ila jamii albasharati, katika nini? Ngozi yote, ngozi yote ipate maji. Washari, na nywele zote zipate maji. Kwa nywele zote hakikisha zimepata maji. Katika masikio maji yameingia vizuri, si utie ndani, yani humu katika hizi njia za masikio. Mtu kama ana mwili mnene kama hivi mimi, atakuwa ajikwatue kwatue humu katika mitumbo, kwa sababu mtu akiwa na mwili mnene ili tumbo lake linafanya nini? Linafanya kama kukaa hivi, linafanya mikunjo, si ndivyo? Kwa kama hakujikwatwa kwatwa katika hii mitumbo yake, hawezi maji yakafika, kwa sababu jikubwa jinene linakula tu yeye, lashindana mwili tu. Kama ile jamaa tu kule wanashindana mwili, tunaambiwa. Sasa anakula kama ili jimeza. Sasa huyo akioga aseme ajitie maji tu, asijikwatue huko, maji itakuwa hayafiki. Kadhalika katika kitovu, angalia katika sehemu zake hizi, al-aqabu hizi, huko nyuma katika visigino na sehemu nyinginezo. Na ikiwa ni mwanamke amesuka minyoosho, si ndivyo? Amesuka, huyu hatutomwambia kama itakuwa kila siku ni uzito kuzitoa hizi nywele, yani nini, kuzifumua kisha akaoga, basi ataoga vile vile, kwa sababu wajua tena wazee wengine, si ndivyo? Asubuhi apiga supu ya kangaja, saa 4 supu ya kuku, saa 5 supu ya pweza, adhuhuri supu ya nini, kundaji. Utamweza huyo? Atisha kama umeme. Sawa. Sasa yeye akiingia ndani tu ataka safari, mzee wa watu. Imeleka. Saa 10 ana juisi ya tende pale. Ikiingia alasiri yeye wala tu. Hana muda mwingi. Ikiingia isha ana juisi ana nini ile? Ana nini? Nini? Furuti mpapai, mpa pesa zangu ni uke. Tayari kashakula. Haya, utakamweza huyo? Sasa ikawa kila time enda safari na ule mtoto watu wa kike ame nini? Amesuka minyosho. Pengine kwa siku yeye kama dozi vile, kama Panadol ilivyoandikwa na daktari, afanya mara 5. Bwana mkubwa, mdozi lazima basi faradhi aini. Sawa. Sasa mtu kama huyu huwezi ukamwambia yule mwanamke kwa nini kila anapooga ati afumue nywele zake. La, hapana, itakuwa ni haraj, ni uzito. Ataziacha vile vile nywele zake, ahakikishe tu zitakuwa zinaingia maji. Umefahamu? Tena mimi naambia sana ndugu zangu, wallahi usiseme ati mwanamke ajua kuoga josho kubwa. Siku moja moja anaingia huko chooni, ni sunna, sio tumsoma hapa. Kamwangalie hivyo vitu, kumwambia leo oga, nataka kuona mamengwa. Utaona ajabu kweli. Utaona ajabu wallahi, ajabu. Watu yani hawajui, subhanallah. Watu hawataki kusoma. Imeleweka? Ajabu kabisa. Hiyo ndio josho. Kwa ukirudi utaona nguzo ni mbili tu. Ni nia, kadhalika ni kuenea kiwiliwili kwa maji, ngozi na nini na nywele, basi tosha. Kwa ina maana mtu akiekania kisha akapiga kachu kama wapi? Kachu foro, Forodhani. Mbona kwenda Forodhani unipeleka Unguja? Wapape hakuna jamani. Haya, au Msuka akapiga kachu Msuka au Mawimbi, akitoka tu katika bahari itakuwa shafanya nini? Ameshaoga janaba, basi khalas. Ya nini shida yake? Tena watu uchukue kata refu kuoga janaba, mimi maji asija kadondoka kule. Baba, uoga janaba au nyoka wewe? Nini jamani, mbona dini mfanya mzito hivi nyinyi? Ad-dini yusr, dini nyepesi. Wala mtu hataifanya dini mzito isipokuwa ghalabahu, itamshinda.
Baadhi ya miji utakuta ati chooni kuna nini? Kuna pipa kama lile. Lita ngapi lile? Nafika lita ngapi? Lile lita ngapi? 60 hati. Lile lita 200. Tuja lite kama lile 200 mfano. Barakallahu fikum. Liko chooni. Ati mtu akioga yale maji yakidondoka yakiingia katika lile tanki, basi maji yote kashatuharibia maji yetu, huu ya magwa. Jamani nyi si kweli huo, au mmezidi tena ukhurafi. Si kweli, si kweli hata siku moja. Kwa jambo liko hivyo, vitu vili vya kuzingatia, nia na nini, kilili kuenea. Mtu akaweka nia akaoga mto mkuu, mto mkuu si huko bado, naona miaka mingi sijaenda, basi si huko ule mto akioga. Lakini chunga, kuna mijibwa kule, kuna jibwa sio inaitwa guzo, sijui halijafa mpaka leo liko na fukuzwa na mbwa, inaweza hata ikufuli yako kiacha huko ukatoka hivi hivi tu mtupu mtupu, yule vipi baba mbwa. Sasa vitu kama hivyo unaruhusiwa kwenda kuoga ukatoka. Allahu a'lam. Sasa sema swali jingine, ma niyatul ghusl. Sasa mtu anaweza kauliza swali, vipi ile kupiga mswaki, sijui kutia udhu, kujisugua, sijui kujitia ubale wa kulia kwanza mara tatu, ubale wa kushoto mara tatu, kujisugua katika kichwa. Na katika riwaya nyingine baada ya hapo ukishamaliza udhu ujitie tena miguu isunze, si ndivyo? Lakini haya yote ni nini? Ni vitu vyenye kukamilisha, wala si lazima. Ma niyatul ghusl, ni ipi nia ya ghusl ya josho? Jawabu hii nayo, nawaitul ghusl, naweka nia mimi nakusudia, manake qasadtu, nakusudia kuoga josho kubwa, lirafi alhadath alakbar, kwa ajili ya kuondosha hadathi kubwa. Na si lazima kuitamka, unaweza kupita katika moyo wako basi tosha. Swali jingine, mal hadathu alakbar, ni ipi hadathi kubwa? Jawabu huwa kullu ma aujaba alghusl. Hadathi kubwa kullu ni kila ma ambalo aujaba alghusla, limewajibisha jambo hilo kufanya nini? Kuoga. Mtu amefanya jimaa, tendo la ndoa, sinawajibisha kuoga, basi ni hadathi kubwa. Imeleka. Mwanamke ameingia katika siku zake tayari, yeye akitaka haruhusiwi tena kufanya nini? Kuswali. Itabidi ili aje aswali ajitaharishe kwanza, afanye nini? Akishamaliza nini? Siku zake. Kwa hiyo ni hadathi kubwa. Kadhalika amepata damu ya nifasi, hadathi kubwa na nyinginezo. Swali jingine, malladhi yujibu alghusl, ni vitu gani ambavyo vinawajibisha kuoga? Hapa sasa ndo anavitaja. Jawabu aljanaba, janaba lina janaba kwanza. Janaba, mtu akiwa na janaba. Na janaba yani kuna maelezo mengi wallahi, lakini muda hautoshi. Lakini maana yake amefanya tendo la ndoa, wataoga wote wawili, mwanamke na mwanamume. Au amefanya tendo la ndoa lakini kinachozingatiwa ile ndoo ile ina mpini na ndoo, umefahamu? Kwa ile ndoo ikiingia tu ile sehemu ya kwanza, basi ile ndoo ikiingia sehemu ya kwanza tu, msemafahamu nye treni ilivyo, treni sina jicho la mbele lile na hayo mabehewa ya nyuma. Kwa ile treni likipita tu lile jicho la mbele, basi tayari watakiwa waoge wote wawili. Sawa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha iltaqa khitanan, pindi itakapokutana vilivyotahiriwa viwili, kwa sababu na mwanamke naye atahiriwa ni sunna, si lazima. Mwanamume ndio lazima atahiriwe. Umefahamu? Kwa ikiingia lile treni tu lile jicho lake, wote wale watakiwa waoge. Ni sawa sawa maji yameshota au hajashota, atajua mwenyewe. Pengine kwa aogopa mbwa hakushota maji, basi atakiwa kaoge. Haya, hilo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, ameingiza ndoo yote sawa, lakini maji yameshota, lakini maji hakuyamwaga, ogopa atakuja fanya tope sehemu za watu, na pengine kisima hakijatiwa nini, hakijatiwa nini, saruji. Umeelewa hapo? Maji hajayamwaga, basi atakiwa aoge. Asije akasema mimi maji sijayamwaga feo.
Maji hujamwaga lakini ushashota wewe, na ukishota tu ni gharama. Nimefahamu wazee wana mafurahi sana. Ni hukumu hizi jamaa, kwa sababu kuna baadhi ya watu nyinyi mfahamu sana, watu wengi hawajui mambo haya, hawana habari ya saa, hawajui. Ah, mimi mbona sana nashota maji lakini mbona maji yenyewe sijamwaga? Ah, mimi siogi chochote. Ah, atakiwa aoge. Au maji yameyamwaga, basi pia atakiwa aoge. Lakini kufanya mulaaba tu, yani kupigana makofi tu ya mapenzi ya Kihindi yale, baba baba, sawa, mkisha ikawa hawajafanya tendo la ndoa, sawa, hapo itakuwa hataoga. Mapenzi ya Kihindi hataoga, sawa, na mambo mengineyo. Kadhalika alihtilamu hajataja, akiota akiamka tayari ameshaharibu godoro la watu, basi atakiwa aoge. Lakini akiamka ameota ameenda safari, kisha akaamka hakuna maji yoyote yaliyomwagika, basi hapo hafanya nini? Hataoga. Na hili halimaanishi ati mtu ni ugonjwa au nini. Wanasema kiafya ni kuwa mwanadamu lazima yale maji yatoke akifika wakati, ni mamoja kwa kufanya tendo la ndoa au yatoke kwa hivyo kwa kuota au popote, lazima yatoke. Ndio maana unatakiwa wewe ukifika umri fulani fanya nini? Uoe, kwa sababu yale maji yakiwa mingi katika mwili hayajui yanapotoka. Mara mtu ana nini, atasema peke yake kwa njiani, ah, mimi nalipa 3000, narejeshiwa 200, narejeshiwa 800. Wewe azungumza vipi? Kumbe miji ishanzidi, hajui vipi afanye. Lipeni jike hilo tena lioe, sawa? Ndio hivyo. Mimi sifahamu huo, yani wasiwasi wa haka, lipeni jike kwa lazima. Baba utaoa ukitaka usitake. Ah, sasa mimi nina kazi gani? Utakula hilo hilo pande la shairi, lakini utaoa. Mazingira kama hayo. Kwa yale maji akiota pia ataoga. Wal haidh kadhalika haidh. Haidh maana yake nini? Maana yake ai baada ya inqita'i al-haidh. Hakusudii maana yake akipata hedhi tu aoge. Ai maana yake baada inqita'i al-haidh, baada ya kukatika hedhi atakia nini? Ajitaharishe asali. Na hapa pana hukumu nyingi. Je, atataharika saa ngapi? Haya tutakuja kuelezea. Mfano mathalan ametaharika wakati ambao bado kidogo ingie swala nini? Isha. Atakuja swali magharibi ailipe, kisha swali nini? Isha. Umefahamika? Ama akitaharika mfano baada ya alfajiri ataswali alfajiri peke yake. Ama akitaharika jua lishatoka hatafanya nini? Hatoswali tena, atasubiri swala nini? Adhuhuri. Kuna maelezo kama hayo yanaelezea katika vitabu vya Shafi'i tutakuja kuona. Kadhalika wa nifas, nifas maana baada ya kukatika damu ya nifas, damu ya uzazi, damu ya uzazi. Na hii inaweza kuwa mtu akazaa ikatoka pale pale ikakatika. Si lazima siku 40, sio lazima. Lakini kwa wingi wake ni nini? 40 yawma, ni siku 40. Wingi zaidi ni siku ngapi? 60 yawma, siku 60. Ikizidi hapo ni damu ya ugonjwa. Na uchache wake ni nini? Lajjatan au lahdhatan, mara moja tu akizaa atoka basi. Kwa hiyo mtu akizaa kisha damu yake ikakatika, atakiwa ajisafishe, afanye nini? Afanye ibada zake, asisubiri siku 40. Sababu baadhi ya wanawake wako hivyo, 40 yangu haijafika. Si lazima ifike, muda wa kuwa damu haitoki tena. Tutakuelezea katika vitabu vingine. Wal wilada tu, wilada ni kuzaa. Kwa nini madhhabi ya Shafi'i wanataja damu ya nifasi kisha baadaye wanataja wilada? Kwa sababu si mtu itakuja akilini mwake, si tayari kashataja damu ya nifasi, si akijifungua ndio damu ya nifasi yapatikana. Kwa nini ataje kuzaa? Akizaa atakiwa aoge. Ehe, jawabu ni hivi, mtu aweza akazaa kwa nini? Kwa operation, al-amalu al-qaisariyya wanaita Waarabu operation. Basi huyu yeye atafanya nini? Atakuja oga na yeye, asije akaoga pale pale kichwa nchunga. Ah, mimi tayari we operation yule hautaki maji, si ndivyo madaktari? Operation hautaki maji. Msikiti jamaa unajitosheleza, mna madaktari humu, mna makomando, popote tunapokuja jamaa kwa tayari, na askari humu, kila fani ipo, mna mafundi mifereji, mafundi haya mabajaji, wote wamo.
Alhamdulillah. Sasa sio kusema sasa hiyo elimu ya daktari kanaitoa wapi yule kansoma wapi? Tunao madaktari wetu. Tumejipanga. Kwa hiyo hatakiwi ajifanye nini? Asije akaoga kwa sababu yale maji yatamdhuru katika operation wake. Atasubiri mpaka madaktari wamruhusu sasa aweze kufanya nini? Kuoga. Huyu asije akasema mimi lakini sijatoka damu, nimefanya operation, usitoga. Lazima uoge kwa kitendo cha kufanya nini? Kuzaa. Ndio maana wakaiweka hii kuzaa. Umefahamu kwa nini imewekwa hapa? Ndio maana yake. Kadhalika wal maut, na kifo. Kifo vipi jamani, nimeshakufa nitaoga vipi sasa? Baba utaogeshwa. Ndio maana yake, maana yake maiti ataogeshwa. Umefahamu? Usije ukajiuliza sasa maiti ataoga vipi? Ataogeshwa. Ndio maana kila ghasi, kila mwoshaji sayughsal, naye atafanya nini? Ataogeshwa. Na kila mwenye kulia naye atafanya nini? Ataliliwa. Na kila mtangazaji, wewe tangaza tu kila siku, tangazo la kifo. Na kuna siku utakuja tangaziwa wewe, tangazo la kifo, yule alikuwa akitangaza naye kashakufa leo. Aka zamu yake leo, ehe. Haya twendeni. Sasa hapo kila mmoja ataogopa, jamaa mimi nafasi ya kutangaza sitaki. Achukue mtu mwingine. Ya akhi, ya nini matangazo? Kwani msikiti ni Serengeti bwana? Si watu waambiane tu mtu fulani ameshafariki basi. Msikiti umegeuza ni sehemu mpaka panga likipotea. Jamani jamani, panga panga la mtu limpotea. Jamani, mmezidi. Sawa, mmezidi. Punguzeni tena, tupunguzieni. Ya wasema che ho ho tomba po. Kwa jambo liko hivyo, aliyekufa ataoshwa. Ndio maana ya maneno haya. Na hapa ndio tutafikia hapa inshallah, tutaweza kuendelea katika wiki inayokuja. Mal janaba, ni nini hilo janaba? Japokuwa tumelielezea, lakini yeye atakuja kuelezea na sisi tutakuja kuelezea tena inshallah. Allahu a'lam. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.